Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, ihuishe alyatimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi, amma baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika iman, tuna furaha, tuna furaha, tuna furaha. Kwa nini tuna furaha ndugu zanguni katika iman? Tuna furaha Al-Yatim Project Group tukiwa katika silsila ya ziara zetu katika vijiji maeneo ya mashambani, tukiwa na furaha kwa sababu tuko kwenye kipindi cha janga la njaa, tuko kwenye kipindi cha ukame. Al-Yatim Project Group kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kuweza kuwa ndio sababu ya kusimama na jamii mbalimbali katika maeneo ya vijijini. Kwa nini lisitupe furaha hilo ndugu zanguni katika imani? Al-Yatim Project Group katika ziara zetu leo tumebahatika kufika katika maeneo ya vijiji vya Samburu, bado ni eneo bunge la Kinango katika kaunti ya Kwale. Tumefika katika eneo hili ndugu zanguni baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya Allah kuwafanya sababu ndugu zetu walioweza kuwa sababu ya sisi kufika hapa. Tumekuja katika eneo hili leo kuweza kujumuika na ndugu zetu hawa, kuweza kutabaruku kwa kile kichache ama kingi Allah Subhanahu wa Ta'ala alichotujalia kuweza kuwafikishia, tukiwa katika silsila yetu ya chakula kula pamoja na jamii za mashambani, tukiwa na idadi ya chakula cha familia 600. Ndugu zanguni katika imani, katika video zetu zilizotangulia tulitoa video chakula familia 150, tukapata taufiki ya kuzuru kijiji cha pili tukiwapelekea chakula familia 100, na leo tuko katika kijiji cha tatu tukiwa tumeweza kuwaletea chakula cha familia 100 pia. Ndugu zanguni katika imani, ni chakula cha watu takriban 350 tutakuwa tumepata kukisambaza, tukiwa tumebaki na chakula cha watu 250 katika jumla ya chakula cha familia 600 kilichodhaminiwa na shekhe wetu Yahya Al-Sharji na dada zetu kutoka Dubai na dada zetu kutoka Saudia. Ndugu zanguni munaoitizama video hii, hali ni mzito katika kila kijiji cha mashambani, na nafikiri nyinyi ni mashahidi kwa video zetu mkizitizama. Twaombea ndugu zetu hawa walioweza kuwa ndio sababu ya familia hizi kuweza kupata riziki hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala awekee katika mizani ya hasanati zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie mambo yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awape mazuri katika dunia hii na awape mazuri akhira insha Allah. Sitazungumza mengi hapa, nitamkaribisha ustadhi wa eneo hili aweze kutupatia kalimatu shukri, alafu awatilie na wenyewe dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusali ala rasul karim. Sasa alhamdulillah, sisi tunawashukuru wale ambao kwamba wamejitahidi na ambao kwamba wameweza kufika sehemu hii ya kwetu. Ni sehemu ambayo kwamba mkiangalia katika video ni sehemu ina ukame, yani wa njaa, wa maji, yani wa kila aina zote za ambazo kwamba zinapatikaniwa katika ulimwengu. Sasa sisi hatuna la ziada, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wakati mtu amekufanyia jema na inastahili umlipe ile jema, lakini kama huna cha kumlipa basi umuombe dua. Kwa hivyo sisi tunawaombea dua. Inshallah mkikaa huko Mombasa mtukumbuke siku nyingine, manake ni watumia tu leo ndo ambao kwamba nyumba zao zitalala vizuri, lakini kuna wengi ambao kwamba watalala ambao kwamba hali zao ni ngumu zaidi. Lakini mkipata inshallah mtukumbuke sisi tunawaombea Mungu na Allah wazidishie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni kilio kutoka kwa ustadhi wetu na pia vile vile shukurani na pia vile vile dua. Ndugu zanguni katika imani, Al-Yatim Project Group twasema tusimameni na jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala asimame na sisi, kwani kauli mbiu ya Al-Yatim bado ni ile ile. Leo tupo ndugu zanguni, kesho hatupo. Msisahau vile vile Al-Yatim Project Group katika eneo hili la Samburu imekuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo. Mungu amhifadhi, Mungu ampe kila la kheri, Mungu ampe siha insha Allah. Mpaka hapa twasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini.
Moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, shekhe letu na mwalimu Obo mpe ya murua, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini,